Hongera sana. Maana kwanza ucheke.
Lazima ni fly. Unajua Wydad waliingia kwenye mfumo ule ule wa 351. Tuliwaambia toka wako airport, sisi tutamalizana nao hapa, alafu tutakwenda kumalizana nao nyumbani. Yaani leo tumewakosa, tulikuwa tuwapige 4, 5, lakini inshallah tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi. Niwaombe tu wana Simba, tunaenda kurudiana nyumbani pale Mohamed wa tano, nyumbani pale Morocco. Wana Simba, tuongeze dua, tuongeze kunyunyiza yule tunaenda kumalizana naye pale pale nyumbani kwake.
Na kunyunyiza pia.
Naam.
Kunyunyiza kumo.
Kwani Sakho anafanya nini? Nikikwambia habari ya kunyunyiza, nadhani Pepe Osman Sakho anajua.
Kunyunyiza.
Yule ndio Jimmy Baleke. Yule ndio Jimmy Baleke. Yaani namfananisha na mchezaji mmoja wa Simba zamani alikuwa anaitwa Joseph Kaniki Gorota. Yule Baleke hana mambo mengi. Yeye ana shida na nyavu tu. Alafu watu nilikuwa nataka kuambia yule ndio mwamba wa Lusaka. Ukitaka kuona mpira mwepesi muangalie Chama. Ukitaka kuangalia ukitaka kuona mpira mgumu, hebu waangalie watu wa manyoka nyoka kule, ndio utajua mpira mgumu. Lakini Chama anaamua, anakuvuruga upande wa kulia, anakuleta upande wa kushoto. Ukiona nimebeba bendera mbili namna hii, ujue hii ni taifa teule.
Naziona.
Sisi kama wana wa Israeli, kazi yetu sisi ni kuwakomboa watu walioshindwa. Simba inawakomboa watu, inawatoa huko, inawapeleka Kanani, waende wakale supu, wakale asali na maziwa, kwa sababu bila Simba Tanzania isingefika hapa kwenye mpira. Sisi ndio wakubwa wa nchi hii. Naomba niwaambie, nawaombea, ila kesho narudi nyumbani Rivers. Kesho niko Rivers.
Wewe tena.
Nasema tena, kesho niko Rivers, kwa sababu Waswahili wanakuambia cha mwali kikiliwa na cha kungu lazima kiliwe. Kila mla cha mwenzie na yeye chake lazima kiliwe. Kwa hiyo mimi kesho mapema tu niko Rivers.
Sasa Mwakitalima, niambie kuhusiana na uwezo wa Kibu Dennis ambao kawaonyesha leo, kwa sababu kuna watu nimewasikia wanamuimba huko Kibu, Kibu, sasa sijajua.
Yule ni Kibu Nenga, Kibu D, Kibu Dennis. Kibu unalifananisha na kifaru kimoja cha Kinyarwanda kama Meddie Kagere vile. Ukiliangalia likibu likisema we kama Simba mwanangu umekutana nalo msituni. Yule Kibu habari nyingine. Kibu amerudi, Kibu mpya. Yaani Kibu kama amesajili dirisha dogo, kumbe alikuwepo sana. Lakini niwaombe tu wana Simba, tuendelee kuwaombea dua wachezaji wetu, tuendelee na sisi wa mashabiki kuomba dua. Tuna timu nzuri, tunakwenda kuishangaza Afrika. Tunakwenda kuishangaza Afrika. Amini usiamini, tunacheza nusu fainali. Na tukicheza nusu fainali, walai wa bilai, naongea leo Idi, tunacheza fainali Simba.
Mwakitalima, mbona
Kwa mara ya kwanza tunawaonyesha Watanzania. Leo Afrika nzima hakuna mechi walikuwa wanaangalia tu Simba na Wydad Casablanca. Hata Utopolo walikaa majumbani kwao wanamwangalia mnyama anafanya nini na Wydad Casablanca. Leo tuko tunawaonyesha Wydad, tena tumewakosa. Naomba wana Simba, tena wachezaji wa Simba mwache kupiga chenga zile za huku. Mkifika kwenye boksi piga mishuti, fumua. Leo tulikuwa tunawafumua vizuri tu, lakini mfumo haukukaa vizuri leo. Ila niwaombe tu tukutane pale Mohamed wa tano mjini Morocco.
kabla hamjakutana huko Morocco, kwanza hii goli moja leo kumfunga Wydad hapa katika uwanja wa nyumbani Benjamin Mkapa inatosha kusema kwamba Simba Sports Club mnakwenda kucheza fainali?
Fainali siwezi kukwambia saizi, tunaitaka kwanza nusu fainali.
Umezungumza hapa.
Tukiipata nusu fainali tunakwenda sasa fainali, ila nusu fainali tutakwenda kufa na Wydad pale nyumbani kwake. Tutakufa na Wydad pale nyumbani kwake. Mimi mwenyewe nitakuwepo, tukutane pale Mohamed wa tano.
Unakwenda Morocco eh?
Kama nimetoboa kote huko Morocco pana nini? Morocco pale najua tu nikikaa Spain naiona ile pale juu. Hii Simba
Mwakitalima, lakini kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wameonekana kama vile hawajapenda, yani goli moja wanasema mngempiga kuanzia tatu pengine mngekuwa na matumaini.
halichokupa Mwenyezi Mungu. Ukishindwa kushukuru kidogo, hata kikubwa huwezi kupona. Wydad ni bingwa mtetezi, tena ni giant. Nimempiga nilichomfanya kama nilivyompiga RS Berkane, nilimpiga Ahali, Tuliwahi kuwapiga. Yaani ukiona mkubwa amelala chali, amelala dolo, ameloa. Leo ameloa.
Sawa, goli la Jean Baleke lilikuwa la namna gani?
Lile goli la Jean Baleke, magoli haya hata ukienda hospitali ukimshika mgonjwa tu goli la Jean Baleke anapona.
Acha bana.
Kila ukimshika mgonjwa tu kifuani, goli la Jean Baleke anapona.
Ukienda kuombea mkopo hapo.
Ukienda kwenye mikopo yetu hii, jamani, mmeliona lile goli la Jean Baleke, wanakuambia unataka mkopo shilingi ngapi?
Mikopo.
Milioni 20. Na wale mnao beti, mwe mna beti, ukibeti andika tu Jean Baleke, mkeka unakuta mzigo unatoka tu. Sasa hivi leo naomba niwaambie, bonyeza nyota 142, andika Jean Baleke kwenye ATM yoyote, mgodi unatema.
Una raha sana leo.
Mama, niache ni alafu leo naomba niwaambie waandishi wa habari, sipandi gari, sifanyi nini, natembea mdogo mdogo mpaka nyumbani external. Sawa, natembea kwani mbali hapa kuna picha moja la Kihindi linaitwa Amza Kanuni.
Kwa mguu.
Kwa hiyo leo napiga Amza Kanuni.
Una print.
Mimi sina shida, kuna mtu ananidai?
Sijajua.
Hamna mtu anayenidai. Ukinidai mimi nakwambia visit is Tanzania. Ukinidai nakwambia nenda Mbeti. Nenda kachukua hela pale bilioni 26 na ya kutolea. Ukitaja jina la Baleke madeni yote yanapotea.
Safari ya nusu finali unaiona kabisa bila wasiwasi.
Sio fainali.
Yaani
Nusu finali.
Klabu bingwa ya dunia tunaingia Simba.
mama tunaingia sasa wakubwa.
Yaani sisi tuangalie kuhusu fainali tunakutana nani?
Sisi tunakwenda
Sisi tunaanza klabu bingwa ya dunia.
tunamaliza hili la nusu fainali, tutakwenda kuitafuta fainali. Tukimaliza kwenye fainali sasa ndio tunaingia msituni. Naomba niwaambie wana Simba. Narudia tena Jeni, Simba bingwa msimu huu. Simba bingwa msimu huu.
Uzuri ni kwamba sisi tunatunza kumbukumbu.
Jeni, Simba bingwa dadangu. Nawaambia Mpenja, nyie mnaoshika kamera na wewe uliyeshika maiki, Simba bingwa. Mwisho wa msimu na waahidi nyie watu wawili, 200,000 mbili zenu ninazo.
Pasi ngapi zimepigwa?
Leo umenikumbusha. Leo hazijapigwa pasi nyingi, zimepigwa pasi milioni 180, kilomita 760, mwendo wa kilomita 70 kwa saa. Leo imepigwa pila biliani, pila minyamanyama, pila sotojo, pila mvua, pila Idi Alfitri. Leo watu wamekula nyama nyama hapa, wameona biliani.
Wanasema mkaidi afaidi.
Kwa hiyo leo tumefaidi Idi, tumekula zile zile za kwetu.
Sasa leo mkaidi kafaidi leo. Mkaidi kafaidi leo.
Leo watu walikuwa wanaitaka sana biliani, lakini leo wamekula biliani, ilikuwa haina mayai kidogo, ila wamekula.
Haya ilipungua, mayai ya kuwepo.
Biliani leo ilipungua kidogo.
Yaani udamu ulipungua.
Kwa nini unajua?
Zakatul Fitri.
Mpishi wa leo aliweka maji mengi sana kwenye biliani.
Sawa, kila la heri.
Bwana, mimi nikushukuru sana, niwaambie wana Simba tukutane Mohamed watano pale Morocco. Tunakwenda kumaliza jambo letu tarehe 30. Tukirudi sasa tunaanza kwenye ligi tulipoishia.
Mtani naye anamfanya vibaya Rivers kesho.
Akishinda kesho, akimfunga Rivers kesho, na waahidi nyewe watu wawili wa Mpenja, na wapeni 50,000 50,000. Akimfunga kesho Rivers, kesho anakufa 2-0, akienda watakwenda kumalizana nyumbani kwao.
Luka kweli kweli.
Kimsingi amezungumza vizuri. Mimi la kuongezea ni kwamba nataka niwaase wachezaji wa Simba. Hususan kapteni. Ikitokea issue kama ya iliyomtokea Sako katika 18 pale, kapteni awe wa kwanza kumshawishi refa bila kuonyesha kwamba reaction iliyotokea pale refa hawezi kuwa, kwa sababu ile imagine ingekuwa ni ya wachezaji wa Wydad na tupo kule kwa Wydad, ingekuwa wangemzonga refa na ingekuwa penalty. Kwa kimsingi kama alivyosema Mwambenja, sisi Simba tuanze kwenda nusu finali, sisi tunaanza finali, na katika finali na kuhakikishia Simba tunaanza klabu bingwa mabara, tutakutana na nani? Tutakutana na Man City, Madrid au nani? Yaani hatuwazi kwenda finali. Huu ni mwaka wetu.
Simba.
Simba nakwambia, Simba hii ya kimataifa tunacheza sasa hivi ni kwenda klabu bingwa mabara. Tunakutana na nani? Tunakutana na Madrid, Man City au nani? Hilo ndio wazo letu la leo.
Kamaliza wazo wake la leo na wewe kaka. Mbona wewe unaondoka au sio Simba? Yule sio Simba eh? Watu wa Arusha.
Kuna aisee vipi kwanza?
Chalia wapi hiyo?
Katai kabisa Arusha hii.
Niambie.
Mianzini. Haiwezekani, kitu kinaniuma roho. Haiwezekani mimi nitoke Chuga mpaka hapa huu uwanja nakuja kuingia mimi pako patupu hivi. Watu wa Dar wanafanya wasijaze uwanja huu. Hii ni aibu. Mtani tunamfunga tunashindwa kujaza uwanja.
Wewe hujapenda.
Sijapenda kabisa, ni kilichoniuma mimi kutokujaza uwanja. Mimi napiga picha kuna magepu kule aisee. Inatakiwa mtu ukija pangaa.
Unaona hata shida nani kuposti picha yenyewe hamna hata watu.
Unapost unafikiri huko kwenye fundraiser aisee. Haifai, inatakiwa uwanja ujae, yani ngaa. Ila nikwambie kitu. Siku zote wanasema Simba hanyatiwi. Bob Junior akafa kwa bahati mbaya, ila Simba kamfunga bingwa mtetezi leo.
Haikatai.
Haikatai. Hii Arusha moja ilali hapa hii.
Sawa, kwa sasa unaenda Arusha.
Kama kawaida mimi naondoka zangu.
Sasa niambie kuhusiana na safari yenu Simba Sports Club, mmemfunga Wydad hapa goli 1-0. Kule kwao mtachomoa?
Siku zote kwenye hatua kama hizi ni game plan. Yaani ukiwa na plani nzuri kwenye game kama hizi, unaweza ukafuzu au usifuzu. Kumbuka huyu mwenyewe katika ndo mechi ya kwanza anapigwa hii.
Ndio mechi ya kwanza anapigwa. Kwa hiyo hata tension atakayokuwa nayo kule ni tofauti. Alichokiona leo ni kitu tofauti. Mimi naamini Robertinho ni mtu mwenye akili sana. Tulikuwa baadhi tulikuwa tunalalamika mambo ya sabu sabu. Yeye ana mind game yake kichwani mwenyewe. Ila tumeona tunachotaka sisi tulinde ulichonacho. Shikilia ulichonacho kwanza. Hayo mengine mwachie Mungu. Mkaidi kafaidi siku ya Idi.
Mbona nyewe mmefaidi?
Tumefaidi siku ya Idi, sasa tutafanyaje niambie? Wewe mshabiki wa Simba unataka nini?
Goli safi limepatikana.
Nakwambiaje? Yaani leo hii sasa hivi nikiulizwa eti goli gani bora, nimemfunga bingwa mtetezi. Bas. Yaani katika mabingwa unamweka Madrid, unamweka huyu, unamweka maana kuchukua mabingwa yani Wydad.
Huyu nani bwana, jina umjui?
Unamweka Wydad, unamweka Madrid.
Bingwa mabala.
Huyu anacheza na Madrid kesho kutwa huyu. Yaani maana Madrid akimwangalia kwenye YouTube, akimwangalia Al Ahly, lazima muangalie alifungwaje na Simba. Huwezi muangalia Al Ahly, huwezi muangalia Wydad bila kumwangalia nani? Bila kumwangalia Simba. Wewe utamwangalia huyu amepoteza kwa Simba. Kafungiwa wapi, mapungufu yake wapi? Wakati huo anaangalia yule nani, yule Vinicius yule. Anaangalia namuona Mzamiru huyo hapa. Iniesta wa Bongo huyo.
Mzamiru Yassin.
Mzamiru Yassin.
Kisasi tunalipa.
Acha bwana.
Imeisha, tusipoteze.
Kisasi tunalipa kwa Utopolo.
Sawa,
Kwanza tuna salamu Utopolo. Kwanza jina naitwa Media Sini Kimbanga, natokea hapo Tandika hapo kwenye mitumba. Kwanza salamu ya kwanza Utopolo, tunawapa salamu watakapokuja vibe la nini River. Sikiliza nikwambie, Simba ni giant.
Niambie.
Umeelewa? Simba ni giant. Timu 8 tu zimeingia robo finali, Simba Sports na wana mume. Leo tumemkanda bingwa mtetezi wa bara. Yaani leo dunia yote, dunia unavyojua dunia hii, wanaangalia bingwa wa bara la Afrika amefungwa na Simba Sports Club. Kafunga nani? Jini Otos Baleke.
Nyie huyo.
Umeelewa bwana? Kwa hiyo kwanza tunamwamini kocha wetu Robertinho. Ataenda kule na game plan vizuri. Wale kule wataenda kutufunga 2-1, tukija kwenye naniliu baoni out, sisi tunaenda nusu finali. Tukifika nusu finali, finali
Yaani mnakwenda kufungwa nyie 2-1 au mnakwenda kuwafunga?
2-1, tunani 2-1. Yule si bingwa. Yule bingwa. Si hatukosi goli kule. Uone Simba hii?
Kwa hiyo matokeo ya kule yanaenda kusoma 2-1.
Wao wanatufunga 2-1. Goli aggregate, sisi tunaenda finali.
Aggregate faida nyie.
Yaani wewe mwandishi, wewe
Finali wapi jamani, mmetoka robo finali.
finali, tunaenda nusu finali.
Unasikia dada?
Tunaenda nusu finali.
Unajua nini? Unajua Raja, okay, sorry.
Subiri nikushikie usipate shida.
Raja na Wydad kuna tofauti. Wydad wanapiga sana mipira ya juu. No, nani sorry, Raja. Raja anapiga sana mipira ya juu. Wydad mipira ya chini. Kwa hiyo timu yote ambayo inakuja taifa kwa ajili ya kucheza mpira ya chini haiwezi kutoboa. Kwa sababu Simba ndo master mpira ya chini. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kutoboa kule kwao. Kwa sababu gani? Tumeona hawa wanacheza mpira ya chini, kitu ambacho wao hawatutuweza. Umeshaelewa? Kwa sababu afu kitu cha pili, Simba inafanya consistency. Ina maana kwamba kama msimu wangapi inakwenda robo finali. Ina maana ile consistency itaipelekea Simba kwenda nusu. Consistency ndio mwanzo wa mafanikio. Kwa hiyo tunachokufanya consistency itapelekea Simba ifanye vipi? Iende nusu mpaka itoboe kwenda finali. Kwa hiyo uwezekano wa kupindua matokeo upo, kushinda kule upo, kwa sababu Simba na ile Raja na ni Wydad wanacheza mpira chini. Kwa hiyo Simba ni master mpira chini. Labda buni njia nyingine.
Kitu cha kwanza ambacho leo Simba tumejifunza, tumecheza na timu ambayo ni kubwa kuliko sisi. Ukiangalia wao wamechukua ubingwa msimu ulioisha. Kwa hiyo wao wamekuja kwa kutuheshimu, wameangalia jinsi sisi tunavyocheza. Sisi pia leo tumeonekana tupo kawaida, tukawa tumecheza na timu kubwa vile vile kuliko sisi. Tumejitahidi kwa kila nafasi ambayo tucheze, wenzetu wameweza kuziblock nafasi zetu. Siwezi kuilaumu timu yangu kwa sababu tumecheza na timu kubwa kuliko sisi, wamezidi takriban kila kitu. Ukiangalia mashabiki wao wanacheza miaka mingi kuliko sisi, wanafika hatua kubwa kuliko sisi. Kwa hiyo leo tumejifunza kitu, lakini bado tuseme
Kitu gani ambacho umejifunza kama wewe shabiki mchezaji wa 12?
kitu ambacho tumejifunza hizi saizi, tunapocheza na timu kubwa kama hizo, tukipata nafasi tuzitumie. Tumepata nafasi tatu ambaye moja tumefunga, lakini mbili Sako alitaka asababishe penalti, kitu ambacho kwa mchezaji mkubwa kama yule anatakuwa score kwanza, angalie goli lipo wapi. Lakini sitaki kumlaumu sana kwa sababu alitaka kufanya naye kilikuwa kitu labda kingekuwa sahihi, lakini haikuwa sahihi. Tunaona Chama sehemu ya kufinish anashindwa kufinish, anajaribu aweke mpira vizuri ili atengeneze nafasi ya goli, lakini imeshindikana. Lakini sitaki kuwalaumu wachezaji wangu kutokana na quality ya wachezaji wangu mmoja mmoja, siwezi kufanisha na Wydad Casablanca, lakini bado tuna nafasi, tutaenda kupambana kwao. Kama tukipata matokeo Mungu atatubariki, lakini bado.
Mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.